Ramani ya nyumba ndogo, tena ni ndogo kweli kweli, ya chumba kimoja cha kulala, sebule na duka. Kabla sijaendelea, naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapoposti video zangu zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba bora na za kisasa. Itazame vizuri sana muonekano wa hii nyumba, ni lazima utaipenda wewe mwenye kiwanja kidogo. Leo Mjenzi wa Nyumba TZ imekuletea ramani ya chumba kimoja, na hicho chumba ni master bedroom, yani ni chumba kikuu. Tunaposema master ni kile chumba chenye choo, yani master bedroom, chumba cha kulala chenye choo ndani. Kwa hiyo kuna sebule na chumba cha duka. Wengi tumezoea kuita frame za duka, yani hii nyumba moja imeungana hivi vitu vyote. Duka hili limeungana na nyumba ya kuishi, ina mlango wa kuingilia moja kwa moja dukani kutoka sebuleni kwako. Yani ukiwa sebuleni unahitaji kwenda dukani, unaingia moja kwa moja kupitia mlango wa kutoka sebuleni kwenda dukani. Kwa hiyo mteja atamhudumia yeye akiwa pande wa nje, na pia unaweza kutumia mlango wa nje ya duka kuingia dukani na mwisho kuingia sebuleni mpaka chumbani kwako. Nyumba hii imedizainiwa kwa lengo la kutumia mtu mwenye familia ndogo au asiye na familia kabisa. Naweza kusema nyumba hii inamfaa mtu anayeanza maisha au alianza maisha muda mrefu lakini hana familia kubwa na mwenye kipato kidogo cha pesa. Sasa hapa kwa wale ambao wanajitafuta ndio mahali pake. Sasa kwa wale ambao wanajitafuta ndio mahali pake. Ni nyumba yenye utofauti mkubwa na zile zilizozoeleka mitaani. Ukiangalia nyumba yote ni nyumba ya kisasa sana na inavutia kutokana na jinsi ilivyodesainiwa. Imedisainiwa kwa umakini wa hali ya juu ili iendane na matumizi husika. Inatumia material kidogo ikiwa wewe kiwanja chako ni kidogo au kipato chako ni cha kawaida. Hii nyumba inakufaa kwa sababu ya uchache wa material yatakayotumika, kwa hiyo gharama za ujenzi ni ndogo. Kwa sababu nyumba yenyewe ni ndogo, material yanatumika kidogo na gharama za ujenzi ni ndogo. Ni ndogo sana. Inahitaji mtu aliye na kipato cha kawaida au kipato kidogo. Inatosha kwenye kiwanja cha kuanzia mita 10 kwa mita 15 au zaidi ya hapo. Unabakiwa na eneo dogo kwa ajili ya matumizi yako mengine. Inatumia eneo kidogo tu. Ina urefu wa mita 12.5 na upana wa mita 7.5. Kama uwanja wako ni tambalale na utajenga msingi kwa kutumia mawe, utatumia tipa 4 za mawe, na kama utajenga kwa kutumia tofali za kuchoma, hizo sijazipigia mahesabu kwa sababu kila mtu huandaa au hufyatua tofali za ukubwa anaoutaka yeye. Kwa hiyo ukihitaji ramani hii, wewe unayetaka kujenga kwa kutumia tofali za kuchoma au mbili, itatakiwa unipe vipimo vya tofali zako ili nikupigie mahesabu uweze kujua utatumia tofali ngapi za kuchoma. Na ikiwa unatumia tofali za block, inatumia bloko 800 kujenga msingi na bloko 1600 za kuta. Yaani hii kuta kutungulia hatua zote zile za ujenzi inatumia bloko 1600. Sawa? Hapo nadhani mnanielewa vizuri na muendelee kunisikiliza. Na kutungulia au wale wengine wamezoea kazi ile baada ya kujenga geblo, ukishapiga kenchi. Jumla nyumba yote inatumia tofali za block 2400. Ujenzi wa nyumba yote inakuwa imekamilika. Inatumia mifuko 18 ya sementi kwenye ujenzi wa msingi na mifuko 28 ya sementi kwenye ujenzi wa kuta na mifuko 10 kwa kazi yote ya zege. Jumla ya mifuko yote ya sementi ni 56. Inatumia nondo 20 kwenye nguzo na bimu. Jina maarufu ni renta. Hii bimu wengi tumezoea kuita renta. Inatumia mchanga tipa 2 na kokoto tipa 1. Pia inatumia bati za futi 10 pisi 40. Vipimo vya paa unavyoviona vimezingatiwa kutokana na ukubwa wa nyumba. Pia madirisha, nguzo, ngazi na ukubwa wa nyumba vipo katika vipimo standard vinavyokubalika kitaalamu, na hata muonekano wake wa nje na ndani ni wa kuvutia sana kama wewe mwenyewe unavyoona. Sasa tuache ujenzi wa kujenga kwa mazoea, Jitahidi kuwa wa tofauti mtaani kwako, hata kama huhitaji nyumba zenye urembo mwingi kama ilivyo hii. Ubunifu ni muhimu ili uweze kuwa na tofauti na nyumba nyingine katika mtaa unaojenga. Na ramani ya nyumba hii ipo tayari na imekidhi vigezo vyote vinavyokubalika na serikali ili narudia tena hapo, imekidhi vigezo vyote vinavyokubalika na serikali ili kukuwezesha kupata kibali cha ujenzi kwa wale waliopo mijini au wale maeneo ya ambao wanahitaji kujenga kwa kutumia kibali. Na hii nyumba ina full budget kuanzia ujenzi wa msingi hadi paa. Ikiwa unahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata. Ukihitaji ramani utaipata kwa gharama nafuu sana, na ninapatia pamoja na bajeti yote ya hii nyumba na kutumia kwa njia ya WhatsApp au email. Hata kama una Telegram unaweza kutumia pia kwa njia ya Telegram. Pia ninachora ramani za nyumba za aina zote na ninajenga nyumba za aina zote, ninapaua nyumba za aina zozote, ninapaka rangi, ninapiga plasta, ninapaka rangi na kujenga malumalu. Kwa kifupi naweza kusema unanikabidhi kiwanja na mimi nakukabidhi funguo. Nyumba ikiwa imekamilika kila kitu. Kwa elimu zaidi kuhusu ujenzi wa nyumba, endelea kunifuatilia kwenye YouTube hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Kwa msaada zaidi kuhusiana na ujenzi wa nyumba, wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo unazoziona. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu sana kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.